Baada ya klabu ya Simba kutangaza uamuzi wa kutoendelea na winga Luis Miquissone, mchezaji huyo amevunja ukimya na kusema kitu juu ya uamuzi huo uliotolewa na Msimbazi. Akiwa mubashara kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Miquissone amekiri kufikia maamuzi hayo na wekundu hao, huku akiwatuliza mashabiki wa Simba waliokuwa wanahuzunishwa na hilo, akisema kuwa ndio maisha ya soka jinsi yalivyo. Miquissone amesema licha ya kuachwa na klabu ya Simba bado ataendelea kuwa mshabiki wa timu hiyo na kwamba mashabiki wa Simba watabaki kama kumbukumbu nzuri mioyoni mwake. Nikimnukuu anasema, nimeona nizungumzie nanyi hapa kwa surprise. Sikuwa nimepanga kufanya hiki, lakini ni vizuri nikaongea nanyi. Kumekuwa na mambo yanayoendelea ambayo baadhi hayakuwafurahisha. Ni kweli sitakuwa Simba Sports Club kama ambavyo klabu imetangaza hapo jana. Naomba msiumie, ndio maisha ya soka yalivyo. Mimi nitabaki kuwa mshabiki wa Simba na mashabiki wa Simba nitawakumbuka wakibaki moyoni mwangu. Mwisho wa kumnukuu Luis Miquissone. Vile vile Miquissone akijibu maswali ya mashabiki wakitaka aseme timu anayokwenda, wengi wakimhoji kama ataibukia katika klabu ya Yanga, lakini winga huyo amesema hataendelea kucheza soka hapa Tanzania. Nikimnukuu anasema, hapana, sitacheza tena Tanzania, nimeshaondoka. Hivi sasa ninavyoongea nanyi nipo kwangu Msumbiji hapa Tete. Sitacheza timu yoyote Tanzania. Mtajua hivi karibuni wapi nitaenda na nitawatangazia hapa. Mwisho wa kumnukuu Miquissone. Miquissone anakuwa ni mchezaji wa nne wa kikosi cha Simba kupewa thank you baada ya nahodha John Bocco, Saidi Ntibazonkiza na Shaban Idi Chilunda aliyekuwa akichezea KMC kwa mkopo. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, unaweza kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali. Asante kwa kufuatilia channel hii.